Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutajifunza kichwa kigumu kinasema maisha ya nyuma hayaamui kesho yako. Maisha ya nyuma hayaamui kesho yako. Roho Mtakatifu akuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Lakini pia kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza ukalike pia, na Mungu akubariki. Utakapoendelea kufuatia mafundisho haya, maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Maisha ya nyuma hayaamui kesho yako. Kuna watu wengi ambao unaona sasa, ukifuatilia maisha yao ya nyuma utashangaa jinsi yalivyokuwa. Kuna watu walikuwa majambazi, saizi ni watumishi wa Mungu. Kuna watu walikuwa wanafanya biashara za ngono, saizi wamekuwa watumishi wa Mungu tena wakubwa, sio wadogo. Kuna watu walikuwa wezi, lakini sasa ni watumishi wa Mungu. Kuna watu walikuwa wauaji kama Paulo ambaye alikuwa Sauli, alikuwa ni muuaji, lakini baadaye akawa ni mtume mkubwa na aliyefanya kazi kubwa. Kwa maisha ya nyuma hayaamui kesho yako, hayaamui kesho yako. Wewe ni jambo moja tu ambalo unatakiwa kulifanya, ambalo Paulo ndilo alilolifanya. Paulo ndilo alilolifanya. Tunaposoma kwenye Wafilipi 3:13, maandiko yanasema kwamba ndugu zangu, mimi sijidhanie kwamba nimekwisha kushika, lakini nafanya neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikichuchumilia yaliyo mbele. Kama ukifanya kama Paulo, ukasahau historia yako ya nyuma, ukasahau maisha yako ya dhambi ya nyuma, yamkini umetoa mimba mara kadhaa, lakini hicho ulichokifanya hakiwezi kuamua kesho yako, hakiwezi kuamua kesho yako, ili mradi tu utafanya kama Paulo alichofanya. Paulo hakuendelea kujutia maisha yake ya zamani ya kulitesa kanisa, ya kuwaua Wakristo. Hakuendelea kujutia hiyo. Alifanya jambo moja tu, aliyasahau yaliyo nyuma, akachuchumilia yaliyo mbele, akachuchumilia yaliyo mbele. Maisha ya nyuma hayaamui kesho yako. Kesho yako itaamuliwa na leo unafanya nini. Leo unafanya nini? Leo unafanya nini? Haijalishi huko nyuma umeishi maisha ya namna gani. Haijalishi huko nyuma umefanya nini. Kiyasahau tu yaliyo nyuma na ukamruhusu Mungu afungue ukurasa mpya wa maisha yako. Ukamruhusu Mungu afungue historia mpya ya maisha yako. Mungu atafungua historia mpya ya maisha yako. Kuna watu walikuwa hawafai, lakini sasa ni watu wazuri. Wengine ni watumishi wa Mungu wazuri, wengine ni wafanya biashara wazuri, lakini historia yao nyuma ilikuwa ni majanga matupu. Ilikuwa ni majanga matupu. Narudia tena, tunapozungumzia Paulo mtume Paulo alikuwa muuaji, alilitesa kanisa, lakini Mungu alikuwa amekusudia, pamoja na kuwa alikuwa anafanya yote, Mungu alikuwa anajua kwamba huyu ni mtumishi wangu. Kwa kama unataka Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yako, fanya Paulo alichokifanya, kama alivyosema kwenye Wafilipi 3:13 kwamba hapa nilipo sijidhani kwamba mimi nimekwisha kushika, lakini natenda neno moja tu, tenda neno moja tu, sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Maadamu upo hai, una uwezo wa kuitengeneza kesho yako. Maadamu upo hai, una uwezo wa kuitengeneza hatima yako, hatima yako ikawa nzuri na ikabaki historia kwamba ulikuwaga, lakini sasa si yule yule wa zamani. Maisha yako ya nyuma hayaamui hatima yako, hayaamui hatima yako. Ukitaka kuharibikiwa, endelea kushikiliwa na maisha yako ya zamani. Ruhusu maisha yako ya zamani ya kukosesha usingizi.
Mruhusu shetani aendelee kukuhukumu kwa mambo ya zamani. Tengeneza na Mungu, songa mbele. Tengeneza na Mungu, songa mbele. Tengeneza na Mungu, songa mbele. Yamkini ulianguka kwenye eneo fulani, inuka tena, songa mbele. Yamkini ulianguka kwenye biashara, inuka tena, songa mbele. Maana watu wote waliofanikiwa ni watu ambao hakukata tamaa, hawakuruhusu kuanguka kwao kwa sababu ya kukata tamaa, kusema mimi basi. Wewe sio basi. Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba kainuka tena. Inuka tena kwa jina la Yesu. Inuka tena kwa jina la Yesu. Maisha yako ya nyuma hayaamui kesho yako, na wala mtu yeyote yule asiendelee kushirikiana na adui na shetani kuendelea kukuhukumu kwa habari ya maisha yako ya zamani. Ukishatengeneza na Mungu, kishaomba toba na rehema, ukamruhusu Mungu atende jambo jipya. Mungu ni mwaminifu, atatenda jambo jipya. Mambo mengine yatabaki kama historia, itabaki kama funzo kwako, itabaki kama funzo kwako. Kumbuka hakuna hata mmoja chini ya jua ambaye huwa hakosei, wote wanakosea. Lakini jambo la msingi ni kwamba kwenye hilo kosa ni kitu gani ambacho umejifunza? Kwa sababu kama hakuna ulichojifunza kwenye hilo kosa, hilo nayo ni tatizo. Maisha yako ya nyuma hayaamui kesho yako, hayaamui kesho yako. Kama Paulo alikuwa ni muuaji, kama Paulo alilitesa kanisa, lakini mwisho wake akawa ni mtume mkubwa, akawa ni mtumishi mkubwa. Kuna watu ambao walikuwa majambazi, lakini sasa ni watumishi wa Mungu wakubwa. Kuna watu ambao walikuwa malaya, lakini sasa wamekuwa watumishi wa Mungu wakubwa. Na ndio maana nasema kwamba maisha yako ya nyuma hayaamui kesho yako. La msingi unalotakiwa kufanya ni kufanya jambo moja tu. Fanya kama Paulo alivyofanya, sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Maadamu upo hai, bado tumaini lipo la kuitengeneza kesho yako. Mruhusu Mungu tu afungue historia mpya ya maisha yako. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Na lakini kulikuwa na kitu ambacho kimekushikilia, kulikuwa na mtu alikuumiza, umejaa uchungu ndani yako. Roho Mtakatifu aachilie amani ndani yako. Roho Mtakatifu aachilie faraja ndani yako. Hiyo roho ya uchungu na iondoke ndani yako katika jina la Yesu. Amani ya Kristo na ingie ndani yako. Furaha ya Roho Mtakatifu na ingie ndani yako. Na Mungu akupe mwanzo mpya kuanzia sasa katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote. Neema ya kusahau yaliyo nyuma, neema ya kusahau maisha ya uharibifu ya nyuma, hiyo neema na iwe juu yako katika jina la Yesu. Bwana natende jambo jipya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.